A big boy ana behavingiaje akiachwa na dem? I want to understand how a man reacts. A big boy should react akiachwa na dem. I'm listing them, eh? Number one. Nikwambia hii ni hot.
Jo hakuna jo, of course kuna kwaga na revenge kwanza kama as a big boy.
As a big boy, as a big boy, guys, nataka mniambie, as a big boy, ukiachwa na dem, unafaa revenge.
As a big boy kuna kwaga
According to Collins, lazima upige revenge. Something else, we'll just dive into it. Tushazilist, tutazinini.
Kuna kwaga na revenge. Alafu tena kuna ile ntasemaje, unajua tena inategemea kama msupa wako ameenda akapatana na boys mwenye ajaiva kukushinda ama ushaicheki zile madesign as a big boy, inakuwa crazy.
Never ni crazy.
Crazy.
Are you a lover boy? Because unakosa kutupatia hapa mambo na hapa inafaa kunasema mambo.
We kwanza wewe nikuulize, ushaiachwa?
Aje sasa? So hapo ndio nilikuwa nikwambie number one, rule number one, guys. As a big boy, huwezi achwa na dem, wewe ndio unaachanga dem.
The big boy.
So Collins, today we have disqualified you as a big boy.
Hakuna.
Juu ushaiwachwa. So rule number one, as a big boy, huwezi achwa, lakini in case as a big boy it has happened, hujawachwa, it has happened that a girl,
Amekuacha.
Umemwacha, lakini yeye ndio alianza kusema. Sijui kama unanielewa.
Hebu nipe example.
An example ni asubuhi imeamka, umepatana na text, amekwambia, "Hey babe, it's over, me I don't want this anymore." Hajakuacha, umemwacha because you are a big boy. But how do you behave after umemwacha kama huku unajua unamuacha? I'm confused. So point number one, I want to take the notes down as a big boy. Point number one, play calm. Play
Calm. Like usikuwe that desperate.
Dem akishakwambia it's over, as a big boy, play calm. In short, usimuoneshe, usijaribu muoneshe una panic. Don't panic, just play calm, relax, chill. Unajua unamuonesha ni aje? Yeah, hata mimi nilikuwa nimepiga mahesabu kidogo na nikaona hii mahesabu ni kama ni ngumu and I'm okay with your decision. And as a big boy unamuwish all the best na unamuwish green pastures.
Na akirudi?
Number one, si amekuacha, tuongelee akirudi anakuacha, si ndio? But sasa za big boy tumesema hakuachi, wewe ni unamwacha without you knowing.
Without you knowing.
So number one, you play calm, usimuoneshe any tense.
Calm.
Number two kwa list yangu, after playing calm, automatic replace. Inaitangwa automatic. So automatic replace inamaanishaje? Dem si amedhani amekuacha. Automatic replace, unaenda kwa simu yako, WhatsApp, anywhere, dem yote mwenye ashai kutaka, angalia ni automatic, si kwa akili yake wewe amekutoka, kwa akili yake amekutoka, ametoka. So automatic.
But no, it depends me okay, ina depend vile nilikuwa na kushow na that relationship vile iko.
Na kupatia chance ya kureact kwa hizi points nasema tu sahi. Automatic replace. Alafu number 4, never look back.
Of course. Hiyo ni true, hiyo ni true.
Never look back as a big boy.
Never look back.
So nataka unipatie hizi points tatu tumesema. Point number one nimesema, as a big boy, play calm. As a big boy, automatic replace. As a big boy, never look back. So mi nataka uniambie kwa hizi points wewe unafeel aje? What about playing calm? What do you think about it as a big boy?
Okay, Playing calm, that is hiyo ni as in don't, as in usikuwe desperate ile design ya as in dem amekuacha, so each and every time unampigia, ni kama una simp or something. Vile umesema sasa hiyo playing calm, yes, hapo nakubali, hapo lazima uplay calm ile design ya hata as in hata mi ni G, unaona vile wewe unajiona wewe ni G, hata mi ni G. So kenye wewe uende upatane na ule mwenye utapatana naye at the end of the day. Mi siwezi kufuata ati ile design ya just to maintain tu, ku maintain tu ile ya Na hiyo kwanza hiyo nini ya
Number two, automatic replace. What do you think about it?
Not really, not really. Hapo sasa siwezi kubaliana naye.
What is your argument?
Juu sasa automatic replacement ni ile design ya ni as in unataka kusahau tu that kanini, that ka moment. Ni kama kukata ndo usahau shida zako, lakini at the end of the day zikishuka bado tu ile nini bado kuna hiyo.
But Kolo, unasahau hii automatic replace ni list. Sijui kama unanielewa. As a big boy tunasema huwezi kuwa tuna uko na dem moja, una date dem moja sasa, but any big boy hapo nje anatakwa na madem wengi sana, na kuna madem pia anaweza wape hizo chance, unanielewa? But because of number one, lazima tukuwe responsible, so when you are dating you make sure uko kwa dem moja na umestick.
Of course.
Aki walk out, juu si wewe uli walk out.
Aki walk out yeye.
Kumbuka hatuongelelei wewe kutoka, yeye ametoka, unanielewa?
Yeye.
Automatic replace ni number two. Number two ni nani amekuwa pale anasumbua big boy sana, ni nani amekuwa pale akimove. But by the end of the day wewe unasema hiyo ukubaliani nao. Don't you think a big boy should be having somebody close to number two? Ukidate, for example, hakunanga dem mwenye anaweza kuja close to number two in case relationship moja izame?
Of course iko, yes, but now ile automatic replacement ni unaongoja tu dem, so unaongoja tu dem so ngoja, so okay, umepata automatic replacement, ndo this is the second one, ndo huyo bado amekutoka, bado tena kuna mwingine tena.
Si ni automatic switch, my brother. Unajua sasa kitu ni automatic, eh? Angalia, ni automatic. Automatic ni automatic. There is nothing else.
Aya, sasa na huyo girl fulani huyo sasa si umemreplace huyo automatic. So huyo bado akikuacha tena kuna mwingine tena mwenye ako hapo kando.
Automatic replace. Inaitwa automatic replace because tunasema as a big boy, unajua hii conversation is not for the faint-hearted.
Ni big boy.
Unaelewa? As a big boy, the reality is, any big boy out there, we only date one woman because we believe as a big boy, you need to stick with one woman because that's been a big boy.
Of course. One woman.
But in case a woman walks out, always big boys tunakuwaga na manumbers zinatutaka, si ati ni unamtaka, wanakutaka.
True. Wale wengi.
Na kuna wengine unaangalia una feel wako in a place they can be something, unanielewa?
True.
But because of the respect you have for your girl, there is some nonsense huwezi fanya, unanielewa?
True. True.
But now akienda, kama yeye ndio ametoka yeye mwenyewe, automatic replace, because there is no time for a big man kuanza kuhave ile problems za heart za ni because a big boy lazima ukuwe uko focused. So unajua ukianza kujiingiza kwa ile space ya ma heartbreaks na everything, utaumia sana, unanielewa?
Sana.
Because utaanza mambo mengi, and as a big boy there is no time for heartbreak. So that's why tulikuwa nasema automatic replace, umenielewa?
Replace. Okay.
So hiyo kama uko unaijua leo, it is to save you as a big boy from a heartbreak, unanielewa? Remember, you are dating a woman that you love, a woman that you care for, and a woman that uko ready hata umcheat, hatusemi ucheat, but always kuna that switch automatic in case mtu alete mchezo. A big boy ana time ya kuanza heartbreaks, hata si kumuonesha, wachana naye, wachana naye, there's no kuchezesha game ya kumuonesha.
Kumuonyesha ma big boy.
Bro, uko concentrated na vitu zako. So ni kama sahi in case upate simu yako imepotea, unaipenda sana and all that, what happens? Get money, get another phone.
Get another phone.
There is no time kwanza kulilia simu yako yenye imeenda, unanielewa?
Yeah, true.
Doesn't matter how many jobs imekupatia, doesn't matter how many games umewatch za ball hapo and all that, we move because there is no time to kukaa hapo hivyo uanze kujililia, unanielewa?
True, mate.
That is automatic replace. But I also respect the fact unasema there are people who probably didn't have that number two and you don't want it to be a process. But as a big boy, because you are in big boy big girls, there's no time to hawa wasichana ukiamua waku heartbreak hapa watakuua.
True.
Never look back. Never look back.
Of course, never look back. But sasa hebu nikuulize, what if there's that ka something yenye mko na huyu dem yenye mmekuwa mkishare for a very long time, una get like, yeah, she walked away.
But remember, she walked away. There's a difference, yeah.
Yeah, she walked away. But now umeenda ukapatana na dem mwingine, maybe automatic replacement. But now there's that ka something yenye mlikuwa mnashare na yeye, unakuja manze unapatana na huyu girl dem automatic replacement. Still it's not the same. Okay, at some point, okay, I can never look back, but nita look back ile design ya See those ka memories, those ka small small memories za kitambo, zile za maybe kuna venye tuko compatible na wewe, tuko nini, and then all of a sudden maybe uli walk away. That's why, okay, vile ulikuwa unasema, kama dem ame walk away, ame walk away juu ya nini kwanza? Juu ya nini?
Hatuongelelei leo Kenya amewalk away. There's another way tunaweza sema what that is a topic for another day. Reasons as to why a girl can leave a big boy. And number one is money. Number two is there are a lot of things.
True.
But now never look back.
Yeah, true.
Mi nilikuwa naeka ile design ya ukiwa big boy, we don't give you time, eh?
Okay.
Uende uanze kusema ati unamtext utake kujua ni nini ilifanyika, ati after sometimes unaanza kumwambia hizo vitu za memory, you know you are my everything, I don't want to lose you, nini. No, as a big boy you compose yourself, you take it, alafu unaimeza na unajua ni aje tuende mbele tukienda.
Where have you ever looked back? Okay, you are a big boy. You are a big boy. Wish I look back.
How now? It's a big boy, how do you look back? Because unajua big boys, we have a lot of things. Sai bro, jobs, nini, uko focus, life iko hivi, unanielewa?
Manze. Bado kwanza.
So there's no time ya kubring anything enye za to distract. So if a woman is a distraction, you walk, you keep on moving, unanielewa?
True.
So if they walk away, wao ndio wame walk away, si wewe uko na issues.
You don't look back.
Yo, enda venye ulie, hata akikamba kwenyewe, there is no time ya kuangalia nyuma mwambie ati "Eh, kimbia," hapana. There is no time, unanielewa? Unless yeye atoke mbio. Dem akikutoka nani big boy, unless yeye mwenyewe atoke mbio akuende huko mbele, umpate mbele. Na hiyo inamaanisha kama hakuwa na pesa umpate huko mbele, sijui wewe si unajua unatafuta hiyo doko, mpatane huko kwa biashara huko mbele, maybe then unaweza, lakini si uanze kuangalia hivi urudi nyuma kumtafuta, it cannot work.
Of course. So as a big boy, you never look back ever.
As a big boy, you don't look back.
You don't look back ever.
When a girl moves, wacha aende, because by the end of the day she had her own reasons za kuenda.
Za kwenda.
And your girl, if you had reasons, full packaged, full satisfaction of the step will take, we don't allow you back again. We don't look back, in short. Akienda ameenda. In short, hata mimi hapa I don't have an ex, number one.
Akienda ameenda.
Number two, sorry, I have an ex, but I've never went back to my ex.
Why?
Never. Hata wakuja wakilia wakipiga magoti.
Wallahi.
Because by the end of the day, kwanza kama wewe ndio uliwalk away, of which I don't have any, but if they ever walked away, they know you can never get a space back na Kasaboss.
Of course. Of course. But Na bado hapo niko hapo kwa hiyo automatic replacement.
So
Hiyo automatic.
Imekushtua hiyo automatic replacement, bado ukubaliani naye? Kolo, are you a simp boy?
Okay, unajua inategemea what is, okay, definition ya simp ni nini? Definition ya simp ni nini?
A simp ni people who wanafanyaga, according to me, a simp person ni mtu anafanya kitu ya kwenda hivi, anaifanya sijui aje, you understand? If taking a girl out is not a simp, for example, just telling a girl "I want you" and all that, that's not simping.
'Cause you love her.
Buying flowers is not simp.
Treating your girl right, treating
But sasa kuna wale wana overdo. Simping is when maybe a girl doesn't want you, lakini uko hapo umeshindilia, uko hapo unabuy ma flowers kumfurahisha, ama a girl hata yuko idha, lakini wewe unafanya vitu or you are seeking attention out of it, unanielewa?
Doesn't want you, true, true. Lakini
You want to be with her, poster kila saa, nini nini, just to show the people that, you know what, this is my girl, unanielewa, and all that. Simping iko na, I think people can define it in a very different way, but for me I feel simping is when someone an overdo or ana push for things kwa ladies zenye they are not necessary, because doing things right for your girl, that's being a big boy, that's being a big boy.
Someone That's it. That's being a big boy, true, true.
But automatic replace inakutandika.
Tandika mbaya.
So in short, don't give a girl, one girl a chance at a time.
Unajua,
Hivyo ndio tunasema when you are dating one person, mpatie yote.
True, true. Yote kabisa.
But as a man, always be ready if they walk out, automatic replace.
So you don't like put your heart kabisa kwa
No, love them. Love them 100%.
No, me I'm saying in the relationship, maybe in that particular relationship, like nisiweke tu kila kitu yangu hapo na nimekukufia na akili, roho, nini.
You can put everything there, but by the end of the day, the automatic replace inakuwaga ni even if they go, There is an automatic switch.
But now the heartbreak.
Unajua venye una create mind yako na heart yako itazoea. So itakuwa unapata dem akiku heartbreak, if there is something like that.
So you have never been heartbroken?
There's no, I don't understand what heartbreak is all about, but I know how to feel sad.
See that?
Sad ni hiyo kenye unasema, but an heartbreak is when somebody does things enye zimekupiganisha, zinakumaliza. Nika unajua heartbreak, there's a difference, eh? Hii glass tukiangusha ita break kabisa, unanielewa? But if we don't have it to drink, we will feel sorry for ourselves because itabaki tufanye si ni kama wewe wazungu wakiona mnakunywa maji hivi wanawahurumia. But when we see them with glasses and all that, una feel fiti. It's the same thing. So when heartbreak is when this thing is there but ime complete imetolewa. But when it's here and you get it from this place, off this place, then there's no heartbreak for me. So for me, as much as uniachia heart yangu venye uliwacha, I don't have a problem with it. But I think the investment of feelings and all that, a lot of people mistake the feeling of loneliness and sadness with heartbreak. Juu kuna dem anaweza kuacha kama haja heartbreak.
Kama
Yeah, because people they separate because of different reason. When say a lady goes to majuu na hawezi rudi tena, heartbreak hiyo ni heartbreak?
True.
Hapana, hiyo utafeel tu, utafeel sad, utafeel lonely, and that itakudeprive what you used to feel ukiwa around her, unanielewa?
Hiyo ni long distance, lonely.
Hiyo distance. So
Lakini unajua wanasemanga ogopa wana wasichana wa Nairobi.
don't fear women.
Hai, we fear women.
As a big boy. No, it's nakwambia kama as a big boy. As a big boy, don't fear women. Just know where to invest your money and where to invest your feelings.
And
Unanielewa? Invest feelings kwa mtu kama your parent, mtu kama mtoto wako, mtu kama sister yako.
Sistako
Invest hata kwa bibi yako, kwa girlfriend yako. But now the proportion of investment is what ma.
matters. Yeah, true.
So today, guys, we have been having the mada ya how do you behave? Ama how do you nini as a big boy ukiachwa? How do you behave as a big boy ukiachwa? That was the big question today, Collins. And we had our guest hapa hivi, alikuwa anaitwa Collins mwenyewe. So Collins, what is your parting shot?
Crazy Bandits.
Crazy Bandit. So kuja hapo nataka tukuite Crazy Bandit.
Any unaweza nita Kolo, Crazy Bandit, any yenye nakubamba tu.
So Kolo na Crazy Bandit, nitazoea tu.
Yeah.
So today has been our first session. And what do you have to for the fans?
We have
Anyone who is watching you there, maybe? As your parting shot, sorry.
My parting shot. Vile Kasaboss amesema, na as a big boy, kuna kitu yenye nimelearn as a big boy, never look back. At times kitambo when sahii naweza sema mimi sahii vile niko hapa mimi ni big boy.
Bado, but sasa nimeona wewe unahitaji kwanza kuenda 2 3 months na mimi hapa. So guys, I'll make sure that we change this guy to a big boy the more tuna advance with the setup, because nimefeel kidogo yeye hii automatic replace ni ngumu, never look back ni ngumu.
I'm ready. I'm ready.
So we'll see, tuone kama we'll baptize the boy with time.
And I'm ready. Tutakuwa tunapatananga each and every time, any session. Tutakuwa hata mi nita invite Kasaboss kwa my podcast siku moja at least, so that we can interact and then we can grow.
Sure.
And make sure me subscribe kwa hii podcast na share everything.
Fully, fully.
Fully reloaded ama ni fully loaded?
Fully loaded. So guys, subscribe, like, follow Kasaboss everywhere.
Aha, nice.
And where you get these videos, kindly share to everyone.
Share to everyone.
Alafu ndio tunaanza tu, the podcast inaanza. And hapa sasa next time I think tutaletea Kolo dem, amwambie. Tutakuwa hizi discussions zitakuwa poa sana tukiwa na dem. Juu dem pia atakuwa nakata hizi vitu ama nakubaliana, but remember I'm growing the podcast pole pole.
Hey, true. True.
So I'm out guys, till next time at 6 p.m., every 6 p.m.
Crazy.